Umekuwa safarini na kikosi cha Simba ambacho tayari kimewasili hapa Morocco kwa ajili ya mchezo wa fainali raundi ya kwanza kwenye kombe la shirikisho Afrika. Morali ya kikosi umeionaje, lakini pia mazingira na mandhari ya hapa Morocco kabla ya timu haijaenda kule Berkane?
Nadhani kwa muono wangu morali ya timu iko vizuri kwa sababu unajua faida ambayo Simba wanayo kwenye kikosi hiki, wana wachezaji ambao wana experience na michuano mbalimbali ya Afrika kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederations Cup, timu ya taifa pia kuna wachezaji ukimwangalia mtu kama Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, ukimwangalia mtu kama hata mtu kama Fabrice Ngoma, ukiwaangalia hawa ni wachezaji ambao wana experience. Fabrice Ngoma amewahi kushinda ile kombe akiwa na Raja na Yazid Berkane ama ni Raja Casablanca. Kapombe ni mtu ambaye amecheza muda mrefu sana. Tshabalala experience ya more than 10 seasons, na hii michuano ya kimataifa kwa mfano lile wimbi hasa la michuano ya kimataifa kwa klabu za Tanzania hasa kwa Simba, unazungumzia nadhani msimu wa 16 17 most of these players walikuwepo. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba wale wachezaji ambao wako kikosini ambao wana uzoefu ambao ni viongozi kwa wenzao wana hiyo faida ya kusambaza experience kwa wenzao. Hata wale ambao unaweza kusema kwamba wana experience ndogo sio sana, utamzungumzia mtu kama Dennis Kibu ambaye yuko msimu wake wa tatu katika klabu ya Simba. Unamzungumzia mtu pia kama Ali Salim goalkeeper yule namba 2. Wote hawa ni watu ambao wana experience ya kimataifa ya nyakati tofauti tofauti with national team, with Simba pia. Kwa hivyo kwa sababu ya uwepo wa wachezaji hao kunakuwa hakuna tension kubwa sana, na hata kwa wale wachezaji wa kimataifa mtu kama Steve Desse Mukwala ni national team player kwa timu yake ya taifa. Valentin Nouma nadhani amekuwepo kwenye kikosi cha Burkina Faso nafikiri. Jean Charles Ahoua amewahi kuwepo kwenye kikosi cha CHAN cha Ivory Coast. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kambini hapawezi kuwa na tension kubwa sana, even though of course kwa sababu hii ni finali na ukiondoa Fabrice Ngoma peke yake hakuna mchezaji mwingine ambaye ana experience ya kucheza finali. Kwa hiyo of course kikawaida tension ya aina fulani unategemea itakuwepo, kwa sababu mtu yoyote ambaye anafanya kitu kwa mara ya kwanza tension itakuwepo. Hata mtu ambaye labda amesafiri, hajawahi kusafiri kutoka nje ya Tanzania, ndio amesafiri labda kwa mara yake ya kwanza anakuja hapa, attitude yake haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye ni veteran wa safari mbalimbali. Kwa hiyo of course tension kikawaida unategemea iwepo, lakini inamezwa na experience ya baadhi ya wachezaji ambao wako kikosini. Kwa hiyo I can say kwamba morale iko juu, na kingine ambacho kinasaidia ni vitu vikubwa viwili. Simba wachezi na Berkane mara ya kwanza, wameshacheza mara mbili tayari. Ukiondoa hivyo, hapa Morocco Simba wamekuja na technical bench ambayo hawafiki Morocco hapa kwa mara ya kwanza, wamekuwepo hapa kwa muda, walikuwa sehemu ya kikosi kilichofanikiwa kutoa ubingwa wa Botola Premier League wakiwa na Raja Casablanca. So ukiunganisha hizo factor zote you realize kwamba kuna mazingira mengi ya kupunguza tension ama ile low morale ama woga ule ambao unaweza kuwepo kwa sababu ya mchezo wa fainali, kwa sababu hizo ambazo nimekutajia.
Sawa, kwenye upande wa eneo la kiungo Simba wana viungo wazuri, tunazungumzia kina Fabrice Ngoma, lakini Mzamiru ambaye amerejea, lakini pia yupo Kagoma. Kuna mmoja wa wachezaji ambao pia wanasumbua upande wa Berkane, Kamara. Bato yao na viungo wa Simba inakwenda kuleta taswira gani ya mchezo wa fainali?
Of course unajua muda wowote ambao mchezo wa mpira wa miguu unachezwa, huo unachezwa na amateurs ama professionals, ushindani utakuwepo, right? Na unazungumzia mchezaji ambaye umemtaja Yusuf Kamara, of course is a good player, kwa sababu wachezaji wote unaozungumzia Berkane ni wachezaji wazuri kwa performance tulizoziona msimu huu, wametoa ubingwa wa ligi yao hapa. Nadhani pia wako on course kutoa vikombe vingine viwili ikiwemo shirikisho na kombe la mfalme kwa upande wao ambalo linaitwa nadhani kombe la taji, Throne Cup. Lakini unazungumzia mtu kama Mzamiru Yassin, unazungumzia Fabrice Ngoma, hawa ni wachezaji ambao wamefanya Face timu nyingi tu kubwa barani Afrika, kubwa kuliko Berkane. Simba amecheza na Wydad Casablanca wakiwa katika ubora wao kuliko Berkane unaoona sasa hivi. Simba amecheza na Al Ahly on different occasions na hatujawahi hata siku moja kujitazama Berkane kama timu bora kuliko Ahly. Simba amewahi kucheza na Raja Casablanca, Simba amewahi kucheza na Kaizer Chiefs, Orlando Pirates. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ndio tunarudi hata kwa response ya swali lako la kwanza ile kuhusiana na morale na tension. Unapokuwa umewahi kuexperience mazingira fulani, yale mazingira yanakujenga. Kwa hiyo unakuwa huna ile hofu ya kumuogopa mchezaji, sijui kwa sababu ana jina kubwa ama anacheza. Of course utamuheshimu kwa sababu kwenye michezo kila kitu kinaongozwa na heshima, na pale ambapo unakuwa unapungukiwa na heshima, una risk kujipunguzia mwenyewe nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu obviously hutojiandaa. Umeelewa? Kwa mfano hata wewe kumbuka, wakati unasoma shule, ukiamini kwamba mtihani unaokuja ni mwepesi, hautojiandaa. Lakini ukiweka heshima yako, kwa mfano nyakati zile unajua pepa ya hesabu inakuja, lazima ujiandae vizuri kwa sababu ya ile heshima kwamba bana, huu ni mtihani. Kwa hivyo always kwenye michezo yoyote ile lazima utangulize heshima. Kwa hiyo utawaheshimu wa Berkane kwa sababu kwanza wanatoka kwenye ligi kubwa, cause bigger club in terms of budget. Inawezekana Simba amewazidi umri, lakini ile element ya kuwaheshimu wapinzani wako lazima iwepo, na hata hao Berkane pia wanaiheshimu Simba vile vile, wakijua kwamba hapa kuna wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri, lakini they are more experienced. Kwa hivyo sidhani kama kutakuwa na ile hali ya kumuogopa Kamara kwa ubora wake simply because yeye ni mchezaji mwenye jina fulani kubwa na yeye ni mchezaji bora, kwa sababu Simba imewahi kukutana na wachezaji wakubwa kuliko Kamara. And that doesn't mean any disrespect kwa Kamara, bado anabaki kuwa mchezaji mkubwa ambaye lazima benchi la ufundi la Simba limfanyie analysis, liwaelekeze wachezaji wa Simba kwamba bana, huyu ni mtu ambaye strength zake ziko hapa, weakness zake ziko hapa, lazima mumkabili namna hii. Kwa hivyo I believe hii ni battle ambayo wanaweza kuipita na kufaulu.
Ni upi uimara au ubora wa RS Berkane mpaka kufika hatua hii ya fainali?
Unaweza kutambua ubora wa Berkane kwa kuangalia mechi zao mbili dhidi ya Stellenbosch kwenye hatua ya makundi. Walimfunga Stellenbosch home and away, jumla ya mabao 8 nadhani. Walimfunga 3 ugenini, wakamfunga 5 kwao. Yeah, so Simba alimanage kumfunga Berkane goli moja tu over two legs. So unaweza kuona kwamba Berkane ni timu bora namna hiyo, kwamba they can score, wanaweza kutengeneza chances kwa volumes kubwa, wanaweza kulishambulia lango lako kama nyuki. Of course sio team very defensive, kwa sababu pia mara nyingi timu za North Africa zinakuwa defensive wakienda ugenini peke yake. So ambacho tutegemee kukiona kwenye mechi ya fainali hapa Jumamosi, tutegemee Berkane watashambulia sana, kwa sababu wanajua kabisa kwamba watakapokuja Tanzania kule, nafasi yao kubwa itakuwa ni kuwekeza kwenye ulinzi, kwa sababu kwanza wamewahi kuja wakapoteza, nadhani walipoteza mabao 2-1 if not 1-0, kumbukumbu yangu haiko sawa sawa. Kwa hiyo hiyo historia itadictate aina ya mchezo ambao watakwenda kuucheza kule, lakini pia zaidi hata ya historia, kikubwa kitakacho dictate mchezo wa Dar es Salaam ni yale yatakayotokea hapa. Suppose mechi hapa imeisha kwa sare, obviously watalazimika kushambulia wakiwa kule ugenini. Yeah, kwa hivyo Berkane ni timu ambayo inashambulia sana kwa sababu wanajua kabisa kwamba mtaji wao mkubwa ni kufunga magoli mengi. So hicho ndio kitu ambacho Simba anatakiwa kitegemee.